Naam, ni siku nyingine tena, karibu sana mtazamaji. Kama bado huja subscribe, ni wakati wako hivi sasa kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele kuendelea kupata uhondo wa taarifa mbalimbali, siasa, michezo, burudani, hard news na hata udaku utazipata zote kutoka hapa Saduka TV. Saduka TV tunasema ni kazi na burudani. E bwana, kama tunafahamu kwa muda mrefu sana rapa wa muziki wa hip hop Professor Jay amekuwa yuko hospitalini kwa takriban mwezi mmoja na kitu, ikielekea miezi miwili, akiwa kwenye uangalizi maalum kabisa, akisumbuliwa na maradhi mbalimbali ambayo mpaka hivi sasa hayajawekwa wazi nini ambacho kinamsumbua rapa huyu Professor Jay, msanii wa rap ambaye ameanza kurap muda mrefu sana, takriban miaka 20 na kitu, yuko kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava na ametengeneza heshima kubwa sana kiukweli kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Watu wanapenda sana kile ambacho anakifanya, wanapenda muziki wake, hasa content yake ya muziki, namna anavyoimba. Mara nyingi amekuwa akigusa jamii moja kwa moja kutokana na utungaji wa mashairi yake. Imekuwa ni taarifa mbaya sana kwa watu wengi kwa sababu wanamisi huduma yake ya muziki wa Bongo Flava, sana sana kwenye muziki huu wa hip hop. Wanamisi sana mashabiki bado wanamhitaji kwenye muziki huu, na imekuwa taarifa mbaya sana kwao kusikia kuwa bado yuko hospitali na bado anaumwa na kinachomsumbua hasa bado hakijawekwa wazi nini ambacho kinamsumbua Professor Jay. Lakini mwanamitandao maarufu huko Twitter ambaye anafahamika kama Kigogo wa Twitter ameweza kutoboa siri kubwa sana kuhusiana na ugonjwa wa Professor Jay, na anasema ni kuna vitu vingi sana ambavyo vimefichwa nyuma ya ugonjwa huu wa Professor Jay na kila ambacho kinamsumbua. Hivyo ni vema watu wangepewa taarifa ili kusudi waweze kutambua ni kitu gani ambacho kinamsumbua msanii huyu wa Bongo Flava Professor Jay, ambaye pia aliwahi kuwa mkuu, aliwahi kuwa mbunge katika jimbo la Mikumi kule, na huwa anapenda kujiita mbunge wa binadamu na wanyama, au sio? Na Kigogo huyu anaendelea kusema hii ni siri kubwa sana. Nafahamu Profesa anaugua, lakini watu hawajataka kuweka wazi nini ambacho kinamsumbua. Lakini kitu ambacho kinamsumbua Professor Jay ni kuwa inasemekana eti alitegwa sumu ambayo imekwenda kuharibu mfumo wake mzima wa upumuaji, mapafu na vitu vingine vyote katika mfumo huu wa upumuaji, na ndio maana mpaka hivi sasa Profesa yuko chini ya uangalizi maalum, anatumia mashine ya kupumua, bado hajaweza na hivyo inaweza ikachukua muda mrefu sana kwa yeye kurejea uraiani au kurejea kwenye hali yake ama kupona kabisa. Hayo ni maneno ya Kigogo wa Twitter ambaye ameweza kusema kwamba Professor Jay inasemekana alitegwa sumu, na sumu hii sababu yake kutegwa ni kutokana na vita vya kibiashara na wafanyabiashara kadhaa ambao amesema siku nyingine atakuja kuwataja na kuwaweka wazi ni kina nani ambao wamehusika katika tukio hilo. Asante sana, nitaendelea kukuletea update kutoka hapa. Kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe na kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele kuweza kupata taarifa zote kutoka hapa.